Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mwana Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine. Leo ni siku pendwa na tulivu, na ndio ile siku ambayo nilikuahidi nitakuletea ushahidi ambao utathibitisha kwamba yule anayefahamika kama Michelle Obama, yaani mke waliyewahi kuwa rais wa Marekani Barack Hussein Obama, yeye si mwanamke kama wengi tunavyofahamu, bali ni mwanaume mwenzake, yani kwa tafsiri ya kwamba Obama alifunga ndoa na mwanaume mwenzake. Hivyo nafahamu na maswali mengi, je, kwamba hili swala ni kweli? Lakini pia tunafahamu wana watoto. Je, hawa watoto wamepatikana vipi kama amemuoa mwanaume mwenzake? Basi hii ndiyo siku ambayo inakuletea ushahidi kamili uweze kufahamu ya kwamba Obama, yani Rais Hussein Obama aliyemuoa yule tunayemfahamu kama Michelle, sio Michelle bali ni mwanaume mwenzake, na wanaishi, yani ni ndoa ya mashoga wawili ambao wanaishi na wameongoza dunia kwa muda mrefu pasipo na watu wengi kufahamu. Hivyo usikae mbali sana na channel yako, mwite rafiki, lakini pia usahau kulike na kushare. Lakini nikuombe radhi, sauti yangu leo haiko vizuri sana kwa sababu nina mafua na homa za hapa na pale, lakini kwa umuhimu wa wewe mpenzi wa Zaro Media nikaona hapana, ngoja nikuletee kwanza kile kitu ambacho nilikuahidi. Mimi nitaendelea kujiuguza taratibu na mniombee niweze kupona haraka, niendelee kuwaletea vitu vingi ambavyo nyinyi mlikuwa hamvifahamu. Karibu sana.
I'm so in love with you.
Sasa hapa nitaomba tuwe makini kidogo kutizama na kusikiliza. Huyo namuona amevaa miwani meusi ni Barack Hussein Obama akiwa pembeni rafiki yake aliyefahamika kwa majina la Michael Lavoni Robinson. Narudia tena, Michael Lavoni Robinson. Hawa jamaa walikuwa ni marafiki sana kuanzia miaka ya 70 mpaka 80. Hivyo walikuwa ni watu walioshibana kweli kweli, lakini huyu Michael Lavoni Robinson yeye alishafariki miaka ya 90 na kifo chake bado kina utata kwa sababu baadhi ya dokumenti zake bado zinaendelea kusoma kwamba zinatumika. Mojawapo dokumenti zake ni baadhi ya stakabadhi zake za malipo, kadi zake za malipo zimeonekana mtandaoni zikifanya kazi, hivyo hata kifo chake bado kinasadikika kuwa ni cha kufake. Watu wengi bado wanashangaa vipi kama amekufa, lakini kadi zake kule nchi zilizoendelea wenzetu huwa wanafanya malipo kwa kutumia kadi. Ukienda kulipia supermarket wapi unatumia kadi. Lakini sasa kadi yake ilikuwa inaonekana miaka 5 mbele baadaye bado inaendelea kutumika, hivyo watu wengi wanaamini kwamba huyu jamaa yeye bado yuko hai, lakini taarifa za kiintelijensia zimetumika kuweza kuficha huu kweli ili kuweza kutengeneza jambo fulani.
Robinson.
Lakini kinachokuja kuikanganya dunia, mtizame huyu Michelle Lavoni Robinson anaanza kufanana majina na huyu jamaa, lakini pia sio majina. Mtizame vizuri sura ya bibie, sura ya huyo Michelle Obama, mtizame sura ya huyu Michael Lavoni Robinson. Kuna mfanano fulani hivi ambao pia dunia mpaka leo bado inashtushwa zaidi. Bwana, ushahidi wa pili huu hapa na kuletea mwili wa Michelle Obama. Hebu tizame kwa mbele, anaonekana na misuli tu ya kutosha na shoulder kama yule mpiga chuma, lakini tizama kwa upande wa nyuma sasa akigeuka, unaona mgongo wa mtoto wa kike huo. Huo ndio mgongo wa mke wa rais wa Marekani Barack Hussein Obama. Hivyo watu wengi bado wanashangazwa na huu mwili wake, lakini pia tizama hii sehemu ya mbele kipindi anaenda kupanda gari. Hebu tutizame kwa pamoja. Unaona hicho kitu kilichotuna hapo, unakiona, na sote tunafahamu kwamba ni kiumbe gani duniani ambaye ana sehemu hiyo ilotuna isipokuwa ni mwanaume peke yake. Hata kwenye ile show ya Oprah ambayo alikuwa na demonstrate baadhi ya dancing, kuna kitu pia kilionyesha kimetuna hapo mbele, na huyo ni mtoto wa kike. Hivyo hata mwili wake bado unaingiza watu mashakani kujiuliza kwamba je, huyu ni mwanamke wa aina gani? E bwana, ushahidi wa tatu huu ameuthibitisha Barack Hussein mwenyewe. Huyu mke wake anaitwa Michelle, lakini yule jamaa ambaye alikuwa na mahusiano naye anaitwa Michael. Sasa hapa tuwe makini kidogo. Huyu jamaa alomkumbatia ndiye Michael, lakini huyu kwenye picha ndogo ndiye Michelle ambaye ndiye mke wake wa sasa. Sasa mara kadhaa kamera zimeweza kumnasa Obama, sijajua alikuwa amejisahau ama la, akiweza kutamka maneno ambayo watu wengi wameachwa mdomo wazi ama kinywa wazi. Tumsikilize maneno anayoongea na kipi anakitaja, tusikilize kwa makini.
Walk with my husband Michael and hold hands.
It's like a walk with my husband Michael and hold hands. It's like a
Obama anasema "I walk with my husband Michael and hold hands", yaani kwa Kiswahili maana yake natembea nikiwa na mume wangu Michael huku tukiwa tumeshikana mikono. Hiyo ndiyo maana yake halisi na ni kweli inashtua kwamba Obama mwenyewe anakiri kwamba Michael ndiye mume wake. Swali, je, Obama yeye ni mwanaume, mume wake ni nani? Na je, huyo Michael ni yupi? Lakini pia hakuishia hapo, hata kipindi Joe Biden yeye ni makamu wa rais, Barack Obama alikuwa ni rais, kuna kitu alishawahi kukitamka mbele yake kikamwacha Joe Biden mdomo wazi. Joe Biden akashangaa, huyu mbona tena anataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi? Obama alitamka hichi kitu.
Michael and I, Michael and I.
Joe Biden na mawaziri wengine walishtuka kwa sababu wanafahamu ni Michelle ila sio Michael, hivyo wakashtuka, wanatizamana, huyu anaongea kitu gani? Hivyo wakashtuka kuogopa kabisa, hapa mbona kama anachanganyikiwa. Naam.
Anything scaring?
Well, when Michelle's mad, when Michelle's mad, when my
Ya bwana, kama umemsikiliza vizuri, Obama anajitafuna mbele ya mwandishi wa habari baada ya kuona ameshtukiwa ametaja jina Michael, anarudisha kwa haraka kusema ni Michelle. Sasa ukiona mpaka mtu mzima anajishtukia kwamba hapo amekosea, lazima ufahamu kwamba kuna kitu nyuma ya pazia.
No, Michelle is a trans.
I'm sorry, she's a what?
A transgender. We all know.
Oh my God.
Mwanadada Joan wa nchini Marekani ni celebrity mkubwa kule nchini Marekani, naye alishakunukuriwa kama hapo ulivyomsikia, anasema "Michelle she's trans, everybody knows", kwamba kila mtu anafahamu kwamba Michelle ni transgender. Transgender ni wale wanawake ambao wamebadili maumbile yao kuwa ni wale wanaume waliobadili maumbile yao kuwa wanawake ama wanawake waliobadili maumbile yao kuwa wanaume ndio wanaitwa transgender. Hivyo naye amekiri kwamba Michelle ni miongoni mwa watu waliobadilisha jinsia zao. Sasa kitu cha mwisho ambacho nataka nikuambie ni kwamba sasa wale watoto wa Obama, Malia pamoja na Sasha, kama Obama mume wake ama mke wake ni mwanaume, je, watoto wameweza kuwapata wapi? Video inayofuata nataka nikueleze yule mmiliki, yule CEO wa Obama's Foundation, mume wake Anita Blanchard. Nitakudokeza pia kuona jinsi gani Anita Blanchard alivyomzaa Sasha na kuweza kumkabidhi kwa Obama kwa mkataba mnono wa kuweza kupewa cheo katika ile foundation ya Obama ambako mume wake ndio CEO. Nitakueleza vitu vingi sana. Ushauri wangu tu ni kwamba usiendelee kutoka Zaro Media, fuatilia video inayofuata ili uweze kuona ni kwa namna gani uliweza kuingia hiyo mikataba na kuweza kumwazima watoto na kuwafanya watoto kuwa wa Obama. That's all about. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.